Sababu sisi sio watu wa kuishia level 5, sio watu wa kushika level 4 afu tunaacha. Sisi tukishika kitu tunakishika, labda itokee external factor ambayo hatuwezi tukakabiliana nayo, lakini hata kukiwa kuna changamoto tutapambana nayo mpaka tuimalize. Na roadmap yetu sisi haitusemi kwamba tunaishia hapa. Roadmap yetu haisemi sisi tunaishia level ya 12. Tunamaliza project 100 days of transformation, tunapiga project Become Millionaire. Project 100 days of transformation hiyo ni nani? Ni roadmap ya mwaka huu. Hiyo ni plan ya mwaka huu, inaishia Dubai. Tukipiga project Become Millionaire tukafikisha manani tena, mimi ndo nitakaye propose twende Marekani, tuifungie Marekani, sababu mimi sijawahi kwenda Marekani. Umeona, Eva yeye alishaenda Marekani, lakini najua siku zote ananiambia anatamani kurudi tena kwa sababu kule ni pazuri. Kwa hiyo ina maana tukiwa tunaweka plani ya mwaka kesho, maana yake tunaanza mwaka na project Become Millionaire. Tuna launch project Become Millionaire. Hiyo project Become Millionaire inaenda inapigwa, inapigwa. Itapigwa hii Forsage mpaka mwaka 2024 ambapo inaenda kupigwa halving katika Bitcoin, ambapo sasa pale ndipo kuna watu wengi sana ambao wataenda kuwa mamilionea. Kwa hiyo tutakuwa na watu wetu siku zote mpaka 2024, 24 tunatoka pale, sijui kama Joseph atakuwa yuko tayari kwenda tusaidia kuwa na smart contract yetu. Kwa hiyo tutakuwa na maproject mengi. We are not here to quit, we are here to stay. Kwa hiyo sasa pambana, hata kama upendi, hata kama kuna watu huwapendi, we vumilia, vumilia tu kuwepo humo kwenye Achievers Academy. Achievers Academy kuna jambo jema sana inakuandalia wewe mwana achiever ambaye unafanya kazi katika Forsage. Kwa hiyo mimi naomba nisipoteze muda sana, nimkaribishe kiongozi Eva, atatupeleka deep katika Forsage, tuone jinsi ambavyo inaleta ni fursa, tuone hela ambavyo inavyoingia. Haya yote ndio summarize, alafu basi tuweze tukampata kiongozi Eva. Karibu sana.
Wow, asante, asante sana kiongozi Goodluck. Nipende kuwapongeza wote ambao tayari mmeshaingia katika hii webinar, katika haya mafunzo. Namuona pale Rafael aliingia mapema kabisa, Kifaru, na wengine wote. Napenda niwapongeze kwa sababu elimu hii ndio elimu ambayo nzuri na pia ni muhimu kwa kwetu sote, kwa sababu bila elimu au bila maarifa unaweza ukafanya vitu ambavyo vikakupotezea. Kwa hiyo kama Goodluck alivyotangulia hapo, ameelezea jinsi gani siku ya jana alivyoelezea na jinsi ya connection ile iliyokuwepo kuhusiana na mifumo hii mipya, mfumo huu wa decentralized blockchain na hii teknolojia ilivyotufikisha mbali na inaendelea kutufikisha mbali. Wanasema dunia, ikiwa teknolojia inabadilisha dunia, wale ambao wanaokuwa wabishi wabishi wanakuja kuregret, lakini wale ambao watakaoona fursa ilivyo nzuri, basi tunasema wao ni wajanja, ni smart. Ndipo ambapo wanafika mbele zaidi. Kwa hiyo kama jana alivyoelezea kuhusiana na blockchain technology, ni teknolojia ambayo imeleta mapinduzi makubwa sana katika mifumo hii ambayo tuliokuwa tumeizoea, kwa sababu tumezoea sana mifumo ambayo lazima kuwa na mtu wakati, lakini sasa tumeletewa sasa teknolojia ambayo uhuru uko mikononi mwetu, yaani hatuna tena ukitaka kufanya kitu mpaka utumie mtu wakati ndio aweze kukusaidia. Sasa ndio tumefika katika mapinduzi haya, mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo mambo mengi yanaenda kwa automation, inatumia mashini, mambo mengi, platform nyingi, na siku ya juzi naona watu wengi walipata shock ile kidogo, WhatsApp na Instagram na Facebook baada ya kusizi kwa masaa kadhaa, na mkaona kabisa yule Mark Zuckerberg bilionea akaweza kupata loss ya almost 6 billion US dollar. Hiyo yote ni nini? Ni kwa sababu ni centralized system inamilikiwa na yeye ndio mmiliki, sisi ni watumiaji. Kwa hiyo sasa kwa sababu ya hii blockchain sasa inafanya platform kama hii ya Forsage Na platform nyingine ambazo zinatumia decentralized application, yani system ambayo na smart contract, ndio inatuletea uhuru kwa sababu hauna tena kuworry kuhusiana na kesho, kuworry kuhusiana na sasa inakuwaje, platform sijui imefungwa kwa sababu ya mmiliki mmoja. La hasha, kwa sababu ya jinsi ya teknolojia ambayo ndio mama katika mfumo huu. Basi ndio tunasema tunashukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu blockchain ndio imeleta mapinduzi haya yote, kwa sababu blockchain haitumii mtu wakati, ni kompyuta ndio zinazofanya kazi. Na kitu kizuri, mashine zikifanya kazi huwa hazikosei. The way jinsi ambavyo zimekuwa programmed ndivyo zitakavyoweza kuoperate, tofauti na binadamu ambapo binadamu bwana tunaweza at some point umechoka, umekosea, akili imechoka, unaweza ukakosea hapa na pale kwa sababu ya ile nature tuliokuwa nayo. Lakini sasa kompyuta au machines ukiziprogram basi zinaenda zinajiendesha bila kuwa na tatizo lolote, bila kuwa na upendeleo wowote. Tena kabla sijaanza, kwa sababu somo la leo la kwetu leo ni Forsage, ambao ndio sasa yenyewe platform tunayoiongelea. Baada ya kujua blockchain jinsi inavyofanya kazi kama nilivyoelezea jana Goodluck, ni kitu ambacho ni decentralized, haina mtu wakati, haiingiliwi na mtu yoyote, bali kompyuta ndo zinazo communicate, ndo zinazowasiliana na zinafanya vile exactly ilivyokuwa programmed. Kwa hiyo sasa nikakumbuka juzi tu nilikuwa nimeenda supermarket huku, siku hizi mpaka roboti zinakuwa zinafanya mambo ya stock checking. Yaani sasa binadamu tulikuwa tunajua ukienda katika yale masehemu yale ya supermarket wameweka labda sijui michele, wameweka sijui vyakula mbalimbali. Sasa badala binadamu unakuta staff wanaangalia, ikifika ile karibia muda wa kufunga wanaangalia stock ambazo zimeenda, stock ambazo labda zimebaki pale na kadhalika. Lakini robot nilisema nitairekodi, nilichelewa kidogo kuirekodi, nafikiri next time tutabidi mtaona kabisa, yani kiroboti tu kinapita kinasema stock checking, kinaangalia, kinaenda, kinaangalia. Kwa hiyo umeona sasa jinsi dunia inavyoenda, mashine ndio zinazofanya kazi sasa hivi. Tulikuwa tumeongelea pia jinsi mabenki yalivyo, the way mambo yanavyoenda, lakini sasa angalia hata katika supermarket, ukienda kwenye malls, ndio hivyo sasa mambo yanavyoenda, robot zinafanya kazi. Sasa ukija huku katika masuala haya mengine ya blockchain, ndio unasema hii ndio fursa yenyewe, ambapo ikija ukiwa mbishi mbishi basi utatolewa nje, utajuta, sio kutolewa nje ila utajuta. Lakini yule ambaye tunasema mwenye busara ni yule ambaye anasikiliza na anaweza kujua dunia iliko na inakokwenda, basi na yeye pia kwenda nayo. Kwa hiyo sasa tukianza kabisa Forsage kwa lugha nyepesi kabisa, sijaishare kwa sababu naona mtu wakati mwingine ikishare kuna mtu mwingine ana nini, nitashare hapo mbele. Forsage kwa lugha kabisa nyepesi ni application, ni mojawapo application ambazo hazimilikiwi na mtu yoyote. Kwa maana ya kwamba hazina mamlaka ya kati, kwa maana ya kwamba hakuna mtu ambaye anasimamia ili aweze kufanya kitu chochote, kwa sababu ipo katika mfumo wa blockchain. Kwa hiyo jinsi ambavyo jana blockchain aligusia pale akafundisha Goodluck, yani ni kwamba mfumo ndio uko ndani ya blockchain. Kwa hiyo kitu chochote kikiwa ndani ya blockchain hakuna mtu wa kati wa kukisimamia, wa kucontrol, lakini ni zile computer nodes ndio zinazofanya kazi ambazo zimetapakaa duniani kote. Umeona? Kwa hiyo kwa kitaalamu hizi application ndio zinaitwa decentralized application au smart contract. Kwa hiyo smart contract au tuseme decentralized application, hiyo ndio kitu kimoja, ndio hizo sasa application. Application kwa Kiswahili ni tumizi. Kwa hiyo tumizi ambalo haliingiliwi na mtu, haimilikiwi na mtu yoyote, bali wale watumiaji wanavyotumia ndivyo sasa, kwa kutumia sasa mfumo wa blockchain ndio sasa kutoka mhusika wa kwanza, wa pili na kuendelea, ni Wenyewe bila mtu wakati. Kwa hiyo smart contract hizi zinahifadhiwa katika blockchain na katika Forsage zipo katika blockchain tatu, kuna ya Ethereum, kuna ya Binance na kuna Tron. Kwa hiyo sasa hivi tunaongelea ambayo ya Binance Smart Chain. Kwa hiyo katika Forsage, katika hii smart contract, kinachofanyika ni kwamba kunakuwa na ndani yake na program ambazo zipo kule, so far sasa hivi ziko tatu, lakini tunazotumia tunatumia mbili, programu ya X3 na program ya X4. Kwa hiyo katika hizi program, yani malipo yote yanayofanyika yani ni moja kwa moja kati ya mtu na mtu. Kama mimi nimeingia, nimeweza kumiliki zile program, basi sasa na zile slots, basi mimi nitakavyoshirikisha wale watu wangu muhimu, basi ndipo ambapo malipo nayapata moja kwa moja na ndipo ambapo malipo yanapokuwa mazima mazima. Najua watu wengi wanapenda malipo mazima mazima, lakini sasa tukisema malipo mazima mazima, basi kujiongeza ili kufika katika yale makubwa kabisa. Ndio maana ndani kuna program hizo mbili tunazozitumia X3 na X4, kuna slots 12 katika hizo program zote mbili. Kuna malipo yote yanatumia pesa ya kidigitali, haitumii pesa ya Kitanzania au ya Kimarekani. Hela kokote uliko unaibadilisha, unaipeleka katika hela ya kidigitali, lakini kabla hujaibadilisha kupeleka hela ya kidigitali lazima uwe na decentralized, uwe na application wallet ambayo of course ina decentralized application mle kule ndani, ambapo ndipo sasa utaweza kufanya sasa miamala yako ukinunua, na ndipo unapoingia mle. Kwa hiyo si hiyo ni kitu ambacho niseme uhuru mkubwa, kwa sababu kwa kutumia simu ambayo unayo ya mkononi, una download pale vizuri kabisa kutoka katika Play Store yako au Apple Store yako, kama ni Trust Wallet, ni Token Pocket au MetaMask, ziko hizi hii mifuko ya kidigitali iko mbalimbali, lakini maarufu ni Trust Wallet, Token Pocket na MetaMask. Kwa hiyo ukiwa nayo basi umedownload, umecreate, umekuwa na wallet yako, kwa hiyo ndani ya simu yako. Kwa hiyo hamna mtu yoyote ambaye anayekubugudhi au unasema kwamba atakuibia, la hasha. Kwa hiyo unajikuta hapo ndipo unapoanza sasa, ndipo unaponunua sasa, unabadilisha sasa ile pesa yako ya Kitanzania, kama ni Tanzania au Kenya au nchi yoyote duniani, unanunua sasa pesa ya kidigitali, ambapo sasa katika hii Binance tunatumia BUSD. Kwa hiyo ndipo ambapo sasa unaingiza pale, na ukishaweka pale sasa ndiyo process inaingia, una interact mle ndani mle mle, ndipo ambapo sasa unaweza kuingia ndani ya platform, na ndipo ambapo utakapoweza sasa na wewe kumiliki zile program zako ndani X3 na X4. Kwa hiyo watumiaji wa Forsage ndio wamiliki halali. Ndio wamiliki halali, ambapo ndio wao wanapokea malipo yote 100% yanayofanyika kwenye programu hizi. Umeona? Kwa hiyo malipo hayo yote unayapokea ni moja kwa moja katika wallet yako. Sasa ningependa niweze kushare sasa, kuingia ndani na kuweza kushare jinsi ambavyo utakavyoona mambo yalivyo mazuri kabisa katika Forsage, na ndipo ambapo wanasema tuko katika mapinduzi ya nne ya viwanda, na niseme kwamba blockchain na blockchain technology na hii Forsage, fursa ya Forsage au platform ya Forsage imefanya mambo makubwa. Kwa hiyo hapa ndipo kama nilivyoelezea, hizi ni baadhi sasa ya hizo wallet kuhusiana na blockchain nimeshaelezea. Basi sasa ndipo tunasema hii Forsage kama nilivyoelezea, sio kampuni, sio networking marketing, lakini ni program kama nilivyokuambia, ni moja ya application ambayo iko sasa imeingizwa ndani ya blockchain. Sasa kabla sijaingia kabisa ndani ya Forsage kule na kuweza kuona jinsi inavyofanya kazi zile program mbili husika tunazotumia, ningependa sana nije hapa ili tukumbushane au kwa wale wageni Kujua jinsi gani hizi tunavyosema decentralized application ambazo ndio kama smart contract ya Forsage na ukilinganisha na centralized application. Kwa hiyo kwa centralized application ni zile ambazo zenye mmiliki, ambapo nimetolea mfano kama WhatsApp ilivyotokea, tunajua mmiliki wake, Facebook, Instagram, Twitter, hii Zoom iliyokuwepo ina wamiliki, ina mmiliki wake. Kwa hiyo hizi zinaitwa centralized application. Hizi ni application ambazo tumizi ambazo zinakontroliwa na yule ambaye aliyomiliki. Ndio maana kama juzi mkaona kabisa hizi platform tatu ambazo mmiliki wake ni mmoja, ndiyo mambo yalivyotokea. Na hapo watu usishangae, ndivyo ambavyo mmiliki akitokea tatizo lolote au akiamua ifunge, basi wengine mtakosa hayo mawasiliano katika hizo platform husika. Kwa hiyo ubaya wake ndio huo, kwa sababu hatuna ile niseme freedom. Ufreedom hatunao kwa sababu kila kitu tunategemea yule platform ya yule mtu husika ambaye ndio mmiliki. Kwa hiyo kila kitu hata katika cryptocurrency unakuta yule ambaye amevumbua, basi ndio unajikuta katika cryptocurrency sasa ni tofauti, amevumbua lakini iko ndani ya blockchain. As long as iko ndani ya blockchain, basi hawezi akaidadavua au akaamua aseme nifunge, kwa sababu sio centralized application. Hii decentralized kama nilivyosema, yani decentralized ni kinyume cha centralized, ni kwamba imetapakaa, hizi computer nodes zimetapakaa duniani, ndio maana hazitunzwi sehemu moja. Ubaya kwamba ikitunzwa sehemu moja, ndio mtu akiweza kuihaki, basi ndio inakuwa tatizo, lakini raha yake na freedom hazitunzwi katika kompyuta moja, bali ni millions of computer ambazo zimetapakaa duniani. Hii ndio kitu ambacho inaleta uhuru, inakupa ile nguvu na ile kujiamini kwamba at least niko katika sehemu sahihi. Kwa hiyo hahitaji mtu yoyote kama administrator kuweza kurani program, kwa sababu kama nilivyosema ni ndani mle ya blockchain, na ndipo ambapo miamala inafanyika huko kwa huko kwa kompyuta zile. Haiwezi ikawa affected na decision yoyote ya management yoyote, kwa sababu sio mtu mmoja ndio anayemiliki, bali wale watumiaji ndio wao wenyewe wanakuwa wamiliki. Kwa hiyo huwezi ukapoteza hasa hata pesa yako ukiwa unatumia hizi decentralized application, kwa sababu ziko katika mkoba wako wa kidigitali na wewe ndio umeumiliki, na kuna yale maneno 12 ambayo ndio tunasema ni funguo zako, yale umetunza. Kwa hiyo huwezi ukapoteza pesa. Unaona, kwa hiyo malipo kama kawaida ni hapo kwa hapo, mazima mazima na ni papo kwa papo. Umeuza hiyo smart contract yako ile decentralized application, basi na mwingine alionunua, basi wewe unapokea. Kwa hiyo hiyo ndo urahisi na uzuri katika niseme kujivunia mapinduzi haya manne ya viwanda ambayo yameleta sasa hii teknolojia kubwa sana ya blockchain. Kwa hiyo pesa yake ni unlimited, ni wewe tu ushindwe. Tunasema huku ukisema kwamba hujafanikiwa, yani ni wewe tu kwa kuto kufanya bidii na kuweza kufanya na kuweza kushirikiana na wenzako, basi ndiyo umeweza kushindwa. Lakini ukipiga kwa bidii, umefanya kazi kwa bidii, basi ni utapata ile asilimia yote 100. Kwa hiyo hakuna kusema utapata 10% au kadhalika, ni 100 yote nzima nzima. Tena juzi niliona kuna mtu alikuwa ameandika kwenye chat box kwamba yani wale watu ambao wamezoea kwenye mifumo hii mingine ya network marketing, kampuni hizi nyingine ambazo zinamilikiwa na wale wamiliki husika. Sasa kuna mtu akawa ameandika kwenye chat box kwamba nilifurahi sana, lakini nikasema ni kweli, kwa sababu ukweli ni kwamba alikuwa ameandika yani wale watu endapo tukawapa elimu na wao wakaelewa.
Kwa kweli watakimbilia, kwa sababu huku ndiko kwenye uhuru wenyewe, kwa sababu hutegemei mtu au kampuni ndipo upeleke sales, yani ufanye sales alafu ndio waje wakupe asilimia kadhaa. Yani wewe umepiga sales zako, umepiga yote 100%. Kwa hiyo transparency iko 100% kwa sababu miamala yote iko inafanyika kule ndani ya blockchain na inaonekana kila mmoja anayefanya duniani. Kwa hiyo ukija katika hii mifumo mingine ndiyo hivyo, unaweza ukapoteza ile capital yako. Pia unakuta wanasema kuna hela kwenye dashboard, ndio ile wanaita dashboard money, unataka kuitoa haitoki kwa sababu haija connect na ile wallet yako. Kwa hiyo ndio unajikuta unasubiria, unaweza ulipwe baada ya wiki au baada ya miezi, inategemea na kampuni na kampuni. Kwa hiyo lazima usubirie zile withdraw zako, wakati huku ni hapo kwa hapo. Kwa hiyo income inakuwa kidogo limited na transparency iko limited. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kila kitu kule ndani ya kampuni ndio anavyofanya. Kwa hiyo sasa hiyo ndio mfumo ambao upo kwa watu ambao wanaomiliki, na sasa na mfumo ambao ni uhuru kwa watu wote. Hapa ndo tunashukuru Mungu na kusema asante kwa hii fursa ya Forsage. Lakini kabla sijaenda pale mbele, nataka tukumbushane Forsage Code. Forsage Code hii ni falsafa ya Forsage. Falsafa ya Forsage, yani tunasema hii system ipo neutral, ipo fair. Kama Good alivyoanza kuelezea hapo awali, huku una efforts, unapiga kazi, unapata malipo. Na malipo yanaenda wapi? Yanaenda katika mkoba wako wa kidigitali ambao uko kwenye simu yako. Kwa hiyo kitu ambacho cha msingi kilichowekwa huku na dhana kubwa sana ni kusaidiana. Wewe una dreams zako, una goals zako, unataka kuachieve kitu fulani katika maisha. Sasa kwa kutumia hii platform hii ya Forsage, sasa wewe sasa umemiliki zile slots zako na umeshirikisha wale watu wako ambao pia wana ndoto, wana ndoto, nasisitiza wale ambao wenye ndoto wanataka na wao waende mbali kiuchumi, basi nao watazifikisha katika hii Forsage platform kwa kufanya pamoja. Kwa hiyo we are helping each other. Kwa hiyo hii ni mojawapo kubwa sana ya kuweza sasa kufanikiwa. Yes, mimi nimeingia, yes, efforts zangu nimepata, na pia na timu yangu, kwa sababu nimewashirikisha na mimi nataka na wao wapate. Kwa hiyo tunakuwa tunasaidiana. Kwa hiyo huku tuondoe ile selfishness, kwa sababu mfumo wenyewe hauruhusu selfishness, na pia selfishness haitaweza kwenda kokote, kwa sababu hauwezi ukafanya mwenyewe, hauwezi ukafanikiwa mwenyewe. Kwa hiyo ili kuweza kufanikiwa pamoja, basi wewe unamvuta mkono yule ambaye na yeye pia ana ndoto kubwa na yeye anasogea. Kwa hiyo unafurahi unavomsaidia yule mtu wako na yeye anavyosaidikika, basi in return na wewe unapata reward. Kwa hiyo yeye kwanza unavomsaidia anapata. Kwa hiyo mtu asi take it wrongly, kwa sababu unakuta mtu anafikiri labda upline ndo anayepata. No, unaanza kwanza wewe kupata, alafu from wewe sasa unavopanda na upline anapanda. Ndio maana kama last time nilionyesha baadhi ya ID, kuna mtu alitangulia, lakini kwa sababu hakufanya basi yule aliyokuja baadaye aliyomshirikisha akafanya, akapata zaidi ya kwake yeye. Ni nini? Yule aliweka more efforts, akaweza kushirikisha, akapata zaidi. Yule ambaye business partner aliyomtangulia akawa tu anapata. Tunaita yale ni kama makombo, spillover ni makombo. Wewe unapata kwanza, alafu makombo ndio yanaenda kwa wengine, kwa yule ambaye aliyokutangulia. Kwa hiyo helping one another. Kingine, to make your dreams come true. Hiki ndo kitu kikubwa pia. Kingine kama nilivyoelezea, una ndoto yako, ndoto ya gari fulani. Nakumbuka hapo siku chache zilizopita nikatuma ile Land Cruiser, iko matata kabisa. Nikasema nani anayetaka hii kupata hii kitu ambayo na wananifurahisha, kuna watu wanasema haijakaliwa na mzungu, yani zero.
0 kilomita, nikatuma. Kama una ndoto hiyo, kama una ndoto ya Range Rover, kama una ndoto ya kitu chochote kile ambacho unachokihitaji katika maisha utakipata. Kwa sababu gani? Nimekwambia katika mfumo huu sio kama mifumo mingine, kwa sababu ndoto zako zitaenda na income huku ni unlimited, yani ni wewe tu ushindwe. Kwa hiyo ndoto zako zitakuwa kweli. Huku tunasema falsafa nyingine ni trust and justice. We trust each other. Haki ile, na ndipo mfumo na system ilivyo ndio iko hivyo. Ya kutrust each other ni computer, yes, zinafanya kazi. Kwa hiyo hiyo ni trust. Baada ya kukutrust wewe, basi hizo kila kitu kinaenda vizuri kabisa kuliko ingekuwa hapo binadamu anaingilia kati. Kuna ile unasema unamuonea huruma mtu fulani, unampendelea. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo inaleta ile financial freedom. Katika sasa hii crypto ndio inaitwa crypto freedom, na hii ndio tunaita global financial transformation. Kwa hiyo wale ambao wenye ndoto kubwa, wale ambao labda walijaribu katika vitu vingine, biashara nyingine, lakini ndoto zao bado hazijafika kwa sababu itachukua muda mrefu sana, kwa kutumia Forsage kwa kweli, yani ni wewe tu ushindwe, kwa sababu huku mandoto yako yote ya kutaka sijui kujenga shule, mwingine kujenga sijui kituo cha yatima, mwingine sijui kufanya kadhaa na kadhaa na nyumba, basi wewe huku weka kampeni yako, weka malengo yako, piga kazi, utafikia. Kwa hiyo zile excuses zinakaa pembeni, na pia ni fursa nzuri kwa wale ambao hata ambao wamemaliza vyuo. Ukiangalia sasa hivi mifumo tuliozoea, umemaliza labda chuo, umemaliza shule, unasubiria kuajiliwa. Sasa badala na sasa hivi kuna tatizo kubwa la ajira, badala ya kukaa na kulia miaka miwili una kazi, miaka mitatu, yani hii sasa wewe ndio unaweza, hii ndo kazi yako, na utaanza na utampita hata yule ambaye ameajiliwa miaka kadhaa iliyopita. Kwa nini? Huku wewe kazi ni ndogo kabisa, just to deal na wale watu ambao potential wachache ambao wana ndoto kama wewe, na ndipo ambapo unafika mbali. Kwa hiyo sasa ndani huku katika Forsage program ambazo nilizoelezea awali ni mbili tu ambazo tunashughulika nazo kwa sasa hivi, kwa sababu hizi zina strength kubwa, Forsage X3 na Forsage X4. Forsage X3 yenyewe ina spots tatu, unaona viduara vitatu, na Forsage X4 ina viduara sita. Hivi viduara sio watu, kwa sababu watu wanafikiria kwamba wakiona hivi vialama alama nafikiri mtu labda mtu wangu mmoja kakaa hapa. La hasha, hivi ni viduara vya malipo. Ukilipwa kinaonyesha hapa kialama. Kwa hiyo unaweza ukawa na watu wako wale watatu, unaweza ukawa na watu wako wawili, lakini unaweza ukapata malipo zaidi ya matatu au manne au matano. Ni kwa sababu ya mfumo huu ulivyo, sio mifumo kama mingine, yule wa juu ndo anayepata zaidi, wa chini ndio anapata kidogo. La hasha. Huku vile unavyofanya na wale business partners wako, ndio maana tunaita business partners. Kwa nini? Kwa sababu huku hakuna wa juu na wa chini. Yes, umetangulia, lakini wewe wa juu unaweza pia in terms of kupokea, unaweza hata ukapokea kidogo na yule wa chini akapokea zaidi. Ndio maana tunaita partners. Unajua business partner wao tunafanya pamoja, tunashirikiana pamoja, alafu wote tuna make big time. Kwa hiyo ndio maana sometimes sipendage kutumiaga downline upline, yani wote ni business partners. Kwa hiyo sasa hapa malipo mawili kwa mfumo wa X3 unapofanya kazi unapokea malipo mawili, actually ni X3 malipo matatu, lakini katika hayo malipo matatu mawili haya yanaingia direct katika mkoba wako wa kidigitali kwenye ile simu yako, na lipo la tatu linaenda kufungua hizi spots ili wewe kuendelea kupata malipo na malipo zaidi na zaidi. Ndio maana malipo yake hayana kikomo, pesa yake huko haina kikomo, ndio pesa. Ndio maana tunasema hata zile ndoto zako unaweza ukazipata endapo utafanya kazi vizuri na utapata matokeo mazuri. Katika X4 inavyofanya kazi, hizi spots 4 6, malipo haya ya chini haya katika ile line ya pili manne, matatu yanaingia katika mkoba wako digitali na ili moja linaenda kurecycle. Na hii line ya kwanza katika haya malipo mawili, basi haya yanaenda juu kwa yule aliyokushirikisha.
Kwa hiyo unapata malipo haya katika X4 na malipo haya. Kwa hiyo unavyoanza kwa level ya kwanza ambao slot ya kwanza kwa BUSD 10 ambao thamani yake ni kama dola 10, ina automatically system inajigawanyisha katika sehemu mbili, program ya X3 na X4. Kwa hiyo hiyo sio manual. Kwa hiyo kile nilichokuwa nimekielezea ndio hichi hapa sasa inavyofanya kazi kwa X4, malipo mawili yanaingia, lipo moja linaenda, ndio kitu kinachoitwa recycle. Na katika malipo mawili unayopokea, basi wewe uko tayari kwenda level inayofuata, ndio kinaita smart way. Unapokea kila malipo mawili unayopokea, una upgrade level inayofuata, yani unapanda level inayofuata ili sasa uweze kupata malipo zaidi na zaidi, kwa sababu ukianza na ile ya kwanza ina maana ni dola 5. Kwa hiyo utakuwa unaendelea, utakuwa tu unapata dola 5, lakini pale ambapo umepokea malipo mawili ukapanda level ya pili, ina maana umetoa ile dola 10 kutokea hapa malipo uliyopata, basi umepanda level ya tatu, na hivyo hivyo itaenda mpaka level ya 12. Sasa ukiangalia ukaistadi vizuri, utaona kabisa kutoka lipo la kwanza, kutoka level ya kwanza kwenda ya pili ni mara mbili, na inavyoendelea mara mbili mpaka level ya 12. Sasa hapa ukianza level ya kwanza 5 US dollar 5, ambapo ikianza ndio 5 X3 5 X4. Sasa kutoka hapo kwenda level inayofuata ina maana ni mara mbili yake ambayo ni dola 10. Dola 10 mara mbili yake 20, USD 20 40, mara mbili 80, mara mbili 160, ndio mpaka 12. Sasa ukiangalia kwa kiumakini, ambapo tunasema tunatumia smart way, sio watu wote ambao wanaweza wakatoa fungu lote hili, ambao ukizijumlisha hizi zote katika hii sloti zote hizi level 12, ukizijumlisha hizi, hata mtu anaweza akatumia calculator yake akajumlisha 5 jumlisha 10 20 40 mpaka hii ya 12 ambayo 9900, ukijumlisha zote hizi zitakupa jumla around 19,900. Sasa hapo US dollar, ukija X4 nayo ni the same. Sasa ukiangalia majority ya watu sio wenye hela nyingi ambao watanunua hii ataimiliki na hii kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unakuta majority ni ile unaanza na kiasi ambacho kiko affordable, lakini sasa kuendelea kupanda daraja hutumii tena hela yako mfukoni. Smart way ni kwamba ukipokea malipo mawili unapanda daraja inayofuata, malipo mawili unapanda daraja inayofuata, hivyo hivyo mpaka unafika level ya 12. Na niwapongeze, kuna watu wameshafika daraja la 6, wengine 7, 8, 9, 10 katika timu yetu. Kwa hiyo unakuta mtu aliyofika mpaka 10, ina maana bado level 2 ambao wanaita Kiswahili daraja kumalizia na akamiliki hii, na ukimiliki hii ni forever. Sio kwamba eti baada ya muda fulani utarudi tena uzinunue hizi, la hasha. Upgrade no. Yaani ukishanunua ni one time na umemiliki moja kwa moja. The same pia kwa X4. Kwa hiyo X3 ni una engage wale business partners wako, basi wanaponunua wewe unapokea, unapanda, na wao pia wanavoleta wale potential partners wao, wanavyopata malipo mawili, la tatu lina recycle, ina maana linakuja kwako, na wao vile vile wale watu wao wanavyoendelea nao pia wanapokea lipo la tatu lina recycle. Kwa hiyo katika X3 kuna njia mbili za kupata: direct, yule mtu wako anavyo upgrade, na pia kitu cha pili kutumia recycle. Kwa hiyo wao wanapopata ile sasa lipo la tatu linavyo recycle kwa wao linaenda kwa mtu wa juu ambao unakuta ni wewe, na wewe pia utapokea mawili, la tatu katika recycle itaenda juu. Ndio maana tunasema hii system iko neutral, haipendelei mtu yoyote, ina haki zote. Alafu katika X4 hii ni teamwork, kwa sababu hao watu ambao unao na watu wa watu wako, na hivyo inavyoendelea na wale wengine watu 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 wao, ina maana kila mmoja akiingia naye anamiliki hizi zote. Kama ameanzia na level ya 4, basi amemiliki level ya 4 X3 na level hizi 4 za X4. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba katika X4 hapa malipo ni purely solidarity, iko very fair. Unaweza ukapata malipo ambayo kutoka kwa watu ambao ni personal, wale ni partners wako, pia unaweza kupata malipo kutoka kwa watu ambao waliokutangulia ambao wanaitwa top overflow, na pia unaweza ukapata malipo kwa wale watu ambao wa watu wako ambao ni bottom overflow. Kwa hiyo unajikuta unapata malipo all over, lakini hii lazima wote tufanye kazi, ndio maana reward pia tunapata inakuwa distributed kwa kila mmoja. Kwa hiyo hii ndio mambo makubwa na ndiyo dhana kubwa ambayo imesaidia sana katika platform ya Forsage, na ndipo wote tunakuwa tunapanda. Inavyofanya kazi kama nilivyoelezea, yes, hapa mstari wa pili utapata haya malipo matatu, haya yote yataenda kwenye wallet yako, la nne lita recycle, lakini katika haya matatu mawili ukipokea basi wewe unanunua level inayofuata. Kwa hiyo haya ndiyo mambo mazuri sana, ndio tunasema pesa yake ni unlimited. Ni kwa nini ni wewe tu ushindwe? Kwa sababu ya recycle. Kila ikifika katika X4 lipo hili la nne lina recycle kwa wewe kuendelea kupokea over and over. Ndio tunasema huu ndio urithi wenyewe tuliokuwa nao na kazi nyingine tunazozifanya kama kazi za kuajiriwa au kazi na kazi. Hatusemi kwamba watu wasiajiriwe, lakini nalinganisha tuende kiuhalisia jinsi gani mtu unavyofanya kazi na kile unachokipata, na ukija sasa katika kiuhalisia kutokana na haya mapinduzi ya nne ya viwanda unavyofanya sasa na hii blockchain na hii fursa yetu platform ya Forsage, yani ni hapo kwa hapo na zile ndoto zako, ndio maana unaweza ukazitimiza ndani ya muda mfupi. Tumeweka siku 100 yes kufanya, na ndani ya siku project 100 days kila mmoja aweze kufika nini level 12 kwa kufanya nini, kusaidiana. Wewe umepanda, unatakiwa kumsaidia yule, na yule pia apande, na yule pia wa chini aendelee. Kwa hiyo lazima tuanzie kule ambapo walikuanza na kwenda juu mpaka wote kupanda. Kwa hiyo ndio maana tunasema kushikana mikono, na ndio maana katika ile falsafa ilisema helping one another. Yule ambaye ni selfish kusema kweli hatofika, lakini yule ambaye kweli kwa nature ambayo tunayo ambayo hata Mungu anapenda tusaidiane, tupendane, basi ndiyo kweli utafanikiwa vizuri. Sasa tunasisitiza sana mfumo wa Freedom 12. Imefundishwa sana, lakini kama kuna mgeni yoyote basi leo pia atapata kitu ambacho kitamsaidia sana. Kwa nini tunasisitiza Freedom 12? Kwa sababu Freedom 12 una concentrate kwanza, imeshakuwa successful proven, yani sio ya majaribio. Unajua kuna mtu mwingine atatafuta njia nyingine nyingine afanye majaribio, alafu sasa mwisho wa siku ndio ile tunaita trial and error. Sasa hapa ni system ambayo tayari imesha prove ile success. Ukiitumia basi unafanikiwa. Kwa hiyo unaenda sasa na system ambayo tayari iko mbele yetu, unavyoendelea kuitumia basi ndivyo utakavyofanikiwa. Unadili na watu watatu, maana Freedom 12 ni unadili na watu wale personal partners wako watatu ambao sasa unatambaa nao, ndipo ambapo na wao pia wanasaidia na wale watatu wao hivyo hivyo mpaka kufika level ya 12, na utafika level ya 12 kwa muda mfupi, kwa muda mfupi. Ndio maana inaitwa Freedom 12. Freedom 12. Kwa hiyo kwamba utafika level ya 12 inakuwa free, ndo Freedom 12. Kwa hiyo unavyo sasa kwenda na hao partners na nani ni watu ambao tunaoishi nao. Unaanzia na wale unao family member, anaweza akawa mtu yoyote mwenye kwenye goal katika maisha, mtu yoyote labda mnakutana msikitini, mnakutana kanisani, mnakutana sijui kwenye kwaya, sijui mnakutana kwenye business nyingine hizi za kiloko, mnakutana makazini hao, lakini wenye ndoto, sio ya kila mtu, wale wenye ndoto ya kweli ya kufika katika financial freedom. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba katika wewe ni huyu umeengage hao watu wako watatu potential kabisa wenye kiu ya mafanikio, wenye kutaka kuweza kufika katika financial freedom, wenye sio wa hela ya chakula, sio ya njaa ya chakula, Njaa ya chakula, utaishia njiani. Lakini kweli unataka kwamba sasa nataka ni break hili tatizo hili la mara leo nimepanda alafu kesho baada ya siku fulani nimeshuka. Yani uwe sasa na ile financial ambayo ni stable, ambayo hutaka upate shida, ambayo ungependa kama una watoto wakasome sehemu nzuri, au ukaishi sehemu nzuri, au ukafanya project kubwa nzuri. Hii ndio tunaoongelea. Kwa hiyo ndio maana tunasema wale wenye kiu ya mafanikio, wenye ndoto kali za maisha, hii inawafaa kwa sababu ndiyo ndoto zitatimia. Kwa hiyo wewe unapo engage wale watatu, unaweza ukaa na watu, ukiangalia kwenye contact zako simu, una watu labda hata 100, 200, wengine wana watu hivi kwenye magrupu wako hivi, lakini uwezi ukaenda kule ukaandika andika kwa kila mtu. No, lazima uangalie ni nani ambaye ana ndoto, identify ndio wa kudili naye. Kwa hiyo una concentrate na watatu kwanza. Yes, mfumo inaruhusu watu wengi, lakini tunasisitiza watatu kwa sababu ndio utaweza ukawa manage. Kwa nini? Kwa sababu hii una go deep. Hii sio kama mambo mengine ya network una go wide. Ukiwa na tamaa ya kwenda kwa nyingi hautaweza kusogea, kwa sababu wengi wataishia level za chini na hela ni ndogo, hela ya karanga 5 5 10 10, hizo tunaita hela ni ndogo sana. Kwa hiyo uwezo ukafanya unataka kufika katika financial freedom, lakini una play low na hela ndogo ndogo, utapata kidogo, utapata kidogo sana. Kwa hiyo sasa ukisha identify katika hawa watatu, Yesu wamenunua smart contract kutoka kwako, lakini sasa kinachotokea ni kwamba katika hii rangi ya kijani ni yule ambaye wako sharp. Yes, una watu watatu, lakini nani ambaye yuko sharp? Kwa sababu anasema binadamu hawafanani. Wote ndio wana kiu ya mafanikio, lakini yule sharp anaenda kwa speed, kwa sababu tunasema success love speed, money love speed. Kwa hiyo ili uweze kwenda kwa haraka na kufika mpaka level ya 12 lazima ufocus. Yes, una watatu, lakini muangalie yule umeidentify yule wa speed, ndio hii kijani. Kwa hiyo huyu wa speed unamwambia hebu leta na wewe potential watu wako watatu, na yeye katika watu watatu ndio hao wanaendelea, lakini una concentrate na yule mwenye speed, unaangalia ka identify labda huyu ndio mwenye speed, ina maana hii ni kizazi chako cha pili. The same way unavyoenda deep sasa kizazi chako cha tatu, huyu katika hawa watatu huyu ndio wa speed, unaangalia nani katika hawa una identify ni huyu. Kwa hiyo ukijua huyu mwenye speed ndio naye una concentrate hichi kizazi cha tatu ndio level ndio ile umefika level ya tatu, kizazi cha nne imeenda nayo unakuta ni huyu hapa, kizazi cha tano ni ndio unaenda mpaka unafika level ya 12 kwa haraka, una concentrate na wale. Alafu hawa of course yes utaenda nao, lakini tunaenda na wale wenye speed. Kwa hiyo it's very good katika watu wako watatu ambao uliokuwa nao, au mtu ambao tayari na watu wake wawili, concentrate na yule, yani identify yule ambaye anaenda speed, ili sasa kuangalia kwenda deep na kwenda kucheki na wale watu wake, nani mwenye speed ndio inaenda haraka, anapanda na yule ya mwenzake anapanda level, na ndipo inapanda mpaka inakuja huku juu. Kwa hiyo unakuta wao wanapanda level na yule anapanda level automatically, na kila mmoja mpaka wa juu anapanda level. Ndio maana tunasema concentrate kwanza na watu watatu, usiende kokote, watatu kwanza. Alafu katika hii hapa imeonyeshwa kabisa, ukigangana na wengi kwa pamoja, watatu watatu, hakikishe wote, ukienda mpaka level ya 12 wanakuwa ni wengi sana. Unajua tatizo la watu wakiwa wengi sana ni nini? Utashindwa kuwa manage, kwa sababu ndio organization yako, utashindwa kuwa manage, na ukishindwa kuwa manage utakuta wengi wataishia level labda ya kwanza, ya pili, hasogei huku. Wakati wewe umesema una ndoto. Sasa ukiishia huku level ya kwanza, ya pili, ya tatu au ya nne, hii ndoto yako itafikaje? Kwa hiyo lazima na wewe kuwafanya nini, waende. Kwa hiyo hii ndo kwa mchoro ambapo kwa urahisi kabisa unapofika level ya 12 Freedom 12 kwa kutambaa na kuidentify yule ambaye anaenda kwa spidi ambao ndio unaenda nayo kwa pamoja. Na hizi tunaenda na level zote mbili, I mean program zote mbili simultaneous, kwa sababu ukisema ukaconcentrate peke yake na X3 au ukasema uconcentrate peke yake na X4, ni nini kitakachotokea hapo? Kitakachotokea ni kwamba yani utakuwa unapata income ambayo sasa haiendani na ile tunavyosema yale mahesabu, tumepiga mahesabu ya ile ambayo yanayoendana. Kwa hiyo usitake kutafuta shortcut. Ukitafuta shortcut for sure hautaenda kwa muda mrefu. Ndio maana tunasema hii system iko fair, lazima uende ile kiuhalisia. Kiuhalisia ni kwamba lazima wewe unaposogea kama huyu, nimefungua hii ID, ni mmoja wa timu yetu, nimefungua kwa makusudi kuonyesha mfano, ana watu watatu na watu watatu ametambaa nao, umeona hapa ametambaa nao, kuna wengine bado hawajasogea, kuna wengine wamesogea nao. Ni nini hichi kinachotokea? Kwa hiyo hapa nikiangalia mimi nitaona kabisa ni nani ambaye anaenda spidi zaidi ya wengine katika watatu. Nikiangalia hapa katika watu wake watatu, huyu ambaye ni ID 124 198 148, huyu ndio mwenye spidi kama yeye. Na yeye pia ana watu watatu. Unaona sasa tunavyoelezea umuhimu wa kuconcentrate na watu watatu, alafu katika watatu ndio utapata ile kuidentify mmoja anaenda spidi. Umeona katika hao watatu huyu ndio anaenda spidi, ndio maana na yeye pia amefika level ya 9 na huyu naye amefika level ya 9. Ni nini kinachotokea? Amesaidia, ameendelea kufanya nini? Kusonga naye, na ndio maana unaona sasa katika X4 unaona hapa kuna spillover amepata, unaona hizi rangi hii ni watu wake wa yeye business partner, lakini hii rangi ya kijani iliyokolea hizi ni spillover, ndio tunaita zile umepata malipo kwa watu wako wa chini, ndio hii rangi. Alafu hii rangi ya blue fulani hivi kama blue, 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 royal blue, hii ni spillover from above, from the top. Kwa hiyo huyu amepata kote kote. Ni nini hii? Ndio tunaita teamwork. Kwa hiyo amepata malipo kwa watu kutoka juu, kutoka chini na watu wake. Lakini spots hizi, line ya pili, spots tatu hizi zimeingia direct kwenye wallet yake. Hii ya nne ndio ya kurecycle. Kwa hiyo ndio hiyo mambo tunaosema kwamba pesa ipo, lakini lazima usaidie, lazima usaidie watu wako. Kwa hiyo na watu wako, kwa nini uwasaidie? Kwa sababu ulivyoanza uliwahakikishia kwamba tuingie katika mfumo huu mzuri ambao tutaenda kutatimiza ndoto zetu. Sasa kwa nini waache? Kwa hivyo ukatafute wengine? No, hao hao unawaambia twende na kusaidia. Ndio hiyo tunaita helping one another, na hii ndio utapata hela kiuhalisia, na kindipo ambapo utamove na kufika level zinazofuata mpaka level kama huyu kafika level 9, amebakiza level 3. Kabakiza tu level 3 X na X4. Na kitu ambacho cha urahisi unapopokea hapa malipo mawili, si unaenda next hii level, kwa mfano kalipotoka hapa mpaka hapa amefika ya 9. Amefika hapa ya 9, kapokea tu ilipo moja, ameenda kununua hapa, kafunga. Yani hakikisha kwamba X3, kwa sababu X3 tutaipokea direct, nenda kafunga X4 kwa sababu pia umiliki. Alafu wale sasa unavyoendelea kuwasaidia na wengine pia sasa ndio pia upande wa spillover pia utakuja kupata. Umeona? Kwa hiyo unakuja tena akipata lipo la pili jingine, na huku mtu wa huyu naye akasogea, ina maana hapa atapokea na hapa akipokea ina maana anaenda level ya 10. Akienda level ya 10 X3, na yeye anaenda na yule mtu wake. Ana watu watatu lakini mmoja ana spidi huyu, ana twende na yeye akija anapokea, akipokea anafunga. Kwa hiyo raha yake ni kwamba you go simultaneous X3 unakuja X4. Ukitafuta shortcut nyingine wala tansikufiche, yani hautasonga. Yani wewe nenda put efforts na uta make big time, lakini ukitafuta njia ya urahisi itakuishia njiani. Kwa hiyo twende na mfumo wa Freedom 12 na utafika mbali sana. Sasa hapa nimeonyesha hii ID ya mtu wetu ambayo tu ni 122,747. Sasa ngoja nikuonyeshe ID ambayo ya mtu ambaye yuko huko hata hatumjui, ID ya 1224. Huyu ni mtu ambaye amewahi mapema, yani sio hata kabla, yani champions nyinyi mmeanza hapa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8, mwezi wa 8 hapo katikati.
Sasa huyu ni 1224, ni mtu ambaye ameanza yani immediately baada ya hii smart contract ya Binance imeingizwa kule ndani ya blockchain ile tarehe 31 mwezi wa 5, ambapo tarehe 1 wengine usiku huo wakawa na nini. Sasa huyu aliingia exactly tarehe 1 mwezi wa 6. Can you imagine? Tarehe 1 mwezi wa 6. Kwa nini nakuonyesha hii? Nakuonyesha hii kuonyesha mfano kwa yule ambaye amemiliki hizi slots zake X3, X4, lakini hajafanyia kazi. Ni kama umekuwa na business yako kubwa, umeiweka hapo, iwe kubwa iwe ndogo, alafu ukaifunga, usifanye sales. Huku tunaongelea sales. Yes, tunai marketize, lakini lazima tupige sales, lazima tupige pesa. Yaani usiongee tu Forsage ni nzuri sijui nini, tunataka matokeo. Umeuza smart contract yako, uza ili upate hela. Ni kama business yoyote. Uwezi ukasema na mashamba yangu hapa, unajivunia na mashamba, alafu mashamba yenyewe hulimi, hufanyi chochote, yapo pale, haikuingizii chochote. Hiyo inakuwa haina bado maana. Lakini ukiweka mashamba yako, umeamiliki, ukiyapigia kazi, unapata. The same kama local business, umeweka business zako, umeweka mtaji wako pale, na product yako ni hiyo, na huku product ndio hiyo smart contract ambayo ndio hiyo sasa tunaosema applications ambayo sasa ni self executing. Sasa hapa Kiingereza kuipeleka Kiswahili hapa kidogo inananiliu, yani ni inajiprogram yenyewe, ina run, inajioperate kwa kutumia kompyuta mbalimbali duniani. Kwa hiyo angalia huyu zero zero kabisa, kawai yes, kanunua slot kakaa, anategemea labda spillover zije huko. Kutoka wapi? Spillover mimi nasemaga siku zote sio kitu ambacho guaranteed kama ufanyi chochote na timu. Kwa hiyo lazima ujenge timu, yani hakuna kukwepa. Hii system iko very fair. Piga kazi, piga na timu, utapata. Wote mtapata. Lakini umeweka hapa, angalia, kapata tu hiki spillover from above. Lakini ni nini? Iko laini ya kwanza. Laini ya kwanza ni kwamba haingii kwake direct mpaka hapa laini ya pili. Kwa hiyo nini alichofanya? Leo amekaa. Alafu ameplay low, kanunua tu slot mbili za X3 na X4, $5 na $10. Kweli hapa hatuitendei haki hii system ya Forsage. Unataka kufikia financial freedom ukaplay 5 10 5 10 hata uishie 20. Yani hatuitendei haki. Labda mtu uende tu kwenye business nyingine au ukalale au ukafanye vile vingine, lakini hapa tuko kwenye serious business. Hii ni big business na inakupatia big time income. Umeona? Kwa hiyo hii ndiyo kitu kikubwa. Sasa nikasema nionyeshe pale ndani, alafu sasa na hapa sasa hii ndio platform yetu. Nikiweza sasa nikifungua hapa, hii utaona hii ni BUSD imeandikwa smart contract. Hii ndio bidhaa yenyewe ambayo ndio ile nimekuonyesha katika vipande vipande mpaka 12. Kwa hiyo ndio ipo mle ndani, lakini ni nini? Ni computer codes. Kwa hiyo mtu asiseme hii ni bidhaa ya kushika. Tumeshatoka katika mapinduzi yale yaliyopita ambayo bidhaa mpaka ushike hivi na simu na simu hizi nauza nafanya nini. Huku ni masuala ya codes zimekuwa programmed. Kwa hiyo nikifungua hapa ndio utaiona huku the way ilivyo verified, unaona kabisa hii smart contract hii hapa hapa, hii tiki inayowekwa hapa contract hii sasa ndio smart contract yenyewe ambayo ndio hii sasa, ambayo sasa umeona hizi hapa ndio codes zenye computer codes. Angalia zimewekwa hapo, zimewekwa na zile rules zake, principles zake, kwamba X3 inavyofanya kazi na X4 inavyofanya kazi imewekwa hapo. Kuna English lakini kuna hizo alama alama, algorithm kadhaa na kadhaa, hizi zote. Sasa hii ndio smart contract, ndio bidhaa yenyewe. Sasa hii iko verified, maana yake ni kwamba yani hamna mtu anaweza kuidadavua, yani akabadilisha hata huyu creator programmer kwa jina la Lado na wenzake Lado ndio yuko front, ndio tunamfahamu, ambaye unamuona anasema kabisa ni Mrussia, lakini angalia wametengeneza, wameprogram, wameweka huku, yeye na mimi na wote watumiaji tuko same, tuko Same same wanaita, tuko sawa. Ni nini hiyo? Ni kwamba lazima twende na hizo principle za kusema yani ile kinature, help one another, ili tuweze kwa ndoto zako na kupiga kazi kwa efforts zako. Kuna personal efforts, lakini pia lazima uengage na team. Ukisema personal efforts bila team haisaidii, kwa sababu wealth iko kwa watu, kwa hiyo lazima tudepend kwa watu. Ni kama Facebook, bila sisi watu basi platform haina kitu, haiwezi ikamletea hela, iwe kama hata hii tulionayo Zoom. Zoom pia ni kwa sababu sisi tunajiengage, ndio maana inajulikana brand sasa hivi, na huyu jamaa ashakuwa bilionea. Facebook, sijui WhatsApp, Instagram, zote hizo, kwa nini wamekuwa mabilionea? Mpaka Amazon. So kule ndani ya platform kuna hela au kuna sijui product? La hasha. Tuko katika ulimwengu ambao ni tofauti wa kabisa wa kidigitali. Hauhitaji mpaka uwe na hela ndio uwe umeshika biashara ndio upate uwe tajiri. No, sasa hivi mambo ya kidigitali. Kwa hiyo hayo ndio mambo muhimu, na ukiangalia hapa balance zero. Wenyewe mnaona BNB hii ni Binance hii, Smart Chain hii ni zero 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 zero, hamna kitu. Kwa hiyo platform sio kwamba kwa ajili ya kuhifadhi hela, ziko kwenye platform, hela ziko kwenye pesa zetu za nani, mikoba yetu ya kidigitali. Wewe unayo, umeengage unayo. Na hapa sasa ngoja niingie muone sasa hapa umeona kila dakika kuna mtu kanunua hapa hii BUSD 40, hii ni slot ya ngapi? Hii ni slot ya 4. Kuna mtu kanunua level ya 4 hapa. Ni nini umeona hapa 1 minute out, 1 minute in. Ina maana mmoja amenunua, kwa hiyo imeondoa BUSD katika wallet yake kwa sababu si amenunua. Alafu yule ambaye aliyompatia linki basi ndio imeconnect, kwa hiyo yeye ndio amepokea. Kwa hiyo simple. Kwa hiyo pesa ni 100% inatoka kwa mtu huyu inaenda kwa mtu huyu kwa kutumia blockchain. Haya ndo mapinduzi tunaita ya nne ya viwanda, haipitii mtu yoyote wakati. Yaani huu ni uhuru, na tunaposema malipo mazima mazima, tusichekelee hizi dola 40, huku dola 320, hii ni level ya 7, mpaka nimezishika kwa kichwa. Level ya 7 hii, unajua mambo ya mapesa lazima uende nayo. Na hapa ziko peji nyingi, ukiona hapa ziko peji nyingi, lakini hapa view all ndio utaangalia ma yote ziko, sijui page 1 of 200 ziko hivi tangia ilivyoanza ile tarehe 31 usiku kwenda tarehe 1. Kwa hiyo unaona hizi zote utaona hapo, utashuka mapeji yako mengi mengi, utaona, utafungua peji zinazofuata hapa mpaka ya mwisho. Hiyo ni nini? Hii kuonyesha jinsi gani ile safety security. Watu wanauliza sasa security yake, security yangu iko wapi? Ndio hii sasa. Ukiwa na blockchain miamala iko wazi na kila kitu kinaingia kwenye wallet yako, inatoka wallet husika kwenda ya kwako. Yani hapa ndo uhuru wenyewe, na wewe ndio umebeba kila kitu huku kwenye wallet yako. Sasa ningependa kuingia hapa kidogo kwa mtu ambaye mgeni, ngoja niingie hapa nionyeshe kidogo hapa kwenye Trust Wallet kwa kidogo tu unavyoingilia kwa mtu ambaye mgeni. Najua yes kuna leaders wanafundisha, lakini nataka nikuonyeshe kwa mtu ambaye ni mgeni, at least tuone jinsi ambavyo yani wewe simu yako ndiyo benki yako. Yani hatuko tena kwenye yale mapinduzi mengine, benki mpaka uende mara imefungwa saa 9 sijui mchana, kuna banking hours. Huku ni 24 hours, 24 hours wewe ndiyo mwenyewe, wewe ndiyo mwenyewe ambaye unahusika. Sasa nataka niingie hapa tu kwenye dApps, yani uone jinsi gani mtu akisema mimi sijui naibiwa sijui nafanya nini. Hamna hicho, yani kila kitu kiko hapa. Mtu anasema hii sinaweza nikapoteza, haupotezi. Naingia hapa, kuna hii alama hii Trust Wallet. Nikifungua hapa Trust Wallet, ninashuka hapa chini. Nikishuka hapa chini, ngoja niweke alama kabisa. Nikishuka hapa chini hapa utaona hichi kitu ambacho na kicycle kimeandikwa dApps. Kwa yule anayetumia Trust Wallet hii hapa ataona hii dApps. dApps ndio hiyo sasa decentralized application. Hii ndio decentralized application ambayo ndio ina interact kutokea hapa hii application yako hii wallet kwenda sasa ndani ya Forsage decentralized application. Sasa hapa ndio unapojiengage. Kwa hiyo uko huku kwenye simu yako, Hauko kwingine, ni simu yako. Kwa hiyo hamna mtu ambaye utapitia kona kona, la hasha. Hii hapa. Kwa hiyo sasa hapa unaweza kuona kabisa, unaweza ukaona kabisa jinsi gani, jinsi hivi unavyoweza kuingia na kusonga mbele. Alafu sasa nataka niingie hapa mbele sasa, nikiclick hii dApps, nikiclick hapa dApps, itanipeleka kwenye hii page. Hii page ndio inaitwa hii search page. Hii ndio inaitwa Web 3. Ni kama ile web www ambao utaweka hapo website yako, utaweka website ambapo utasearch. Huku kwenye internet ya kawaida huku tutaingia labda kama tunataka kuangalia gazeti fulani, utaandika ile, utaweka page yake, utaopen labda kwa kutumia Internet Explorer, utatumia labda Opera, mwingine atatumia Brave kwa sababu ziko website nyingi, yani zile Explorer tofauti tofauti, lakini hii ipo huku ndani. Hii ndio maana inaitwa version 3, web version 3. Humu humu ndani ndio unako interact na kuingia sasa kwenye platform. Kwa hiyo hapa ndo tunaposema ndio mambo yenyewe haya na ndio mapinduzi yenyewe ya viwanda sasa ya. Kwa hiyo hapa nikiwa nataka kuingia Forsage, nafanya tu hapa forsage.io, nikiklik hapa done, inanipeleka moja kwa moja katika decentralized hii sasa application hii platform ya Forsage. Umeona hapa niko ndani ya simu yangu, naingia moja kwa moja. Hivi ndio tunavyovisema, ndio vitu muhimu sana kila mmoja wetu afanye nini, avitambue, ajue kwamba yani kila kitu ni huku huku. Unabai level kwa kutumia humu ndani ya simu yako, unapokea malipo huku huku, yameconnect. Kama hapa tunaona imeconnect na huku nilivyo register mara ya kwanza, si nimenunua, nimemiliki zile slots. Kwa hiyo pale ambapo partners wanavyoingia, wanapo upgrade, basi napokea na wewe hivyo hivyo inakuwa na imeingia wapi? Humu humu kwenye wallet yako. Kwa hiyo hapa juu tunabadilisha kwa sababu iko alama ya Ethereum, tunaweka hiyo ya smart chain. Kwa hiyo umeingia hapa, ukiingia hapa ndio sasa nikitaka kulogin nitaingia hapa, nita login. Kwa mtu ambaye wa kwanza kabisa kuregister kuna link, kuna ile unique link ya yule mtu ambaye aliokushirikisha atakupa, ili sasa wewe ukiregister, ili sasa yeye ndio apokee, kwa sababu si ndio kakushirikisha, ndio amekuuzia hiyo smart contract. Kwa hiyo na wewe hivyo hivyo ni hivyo. Kwa hiyo kama mimi na login, nabonyeza hapa login, naingia hapa login, naingia straight katika wallet, katika account yangu straight kabisa, inaniambia hapa automatic login, naingia, inanipa hii message yes na sign in, na itaonyesha na nitaingia ndani. Haya ndiyo mambo ambayo ya muhimu sana katika mambo haya. Kwa hiyo nikishuka huku chini utaona kabisa hizi slots zote huko kwingine una view, lakini hii ni mimi huku mwenyewe ndani, ni mimi huku mwenyewe ndani. Haya ndiyo mambo yenyewe. Narudi hapa chini, kuna sehemu hapa chini kushoto imesema wallet, nikibonyeza wallet nimerudi kwenye wallet yangu. Haya ndiyo mambo yenyewe, kila kitu natunza huku mwenyewe. Kwa hiyo ndo tunasema tuko kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda na mambo ya nini haya, mambo ya automation na machine ndio yamefanya mambo haya yote. Kwa hiyo jamani, inatosha kwa siku ya leo. Nimeongeza kamda kidogo kwa sababu tumechelewa kidogo kuanza, lakini nafikiri tuko wote tumeelewana, tumeona practically na tutaendelea hivi kunoana, ili sasa hii elimu tunaoipata twende tukawafundishe na wengine. Kuna wengi sana hawajui kabisa hii elimu, hawajui kabisa hii elimu. Nataka kwa kumalizia, ili muwe shocked, kuna news hii imetoka ya nchi yetu Tanzania, na gazeti hili ni gazeti hili sio magazeti ya udaku. Hii ni bitcoin.com. Hii inatoa news za crypto. Ni newspaper ambayo ni source ambayo ya maana, sio ya udaku.
Imesema hapa Tanzania Central Bank heeding call to prepare for crypto, Economist Express. Hebu angalia, hii nimetoka ni one day ago, jana imeingizwa huku news. Hebu angalia nchi yetu jinsi gani BOT, BOT mambo ambayo yanayofanya nini, ambayo niseme yamefunguka, kama vile mama rais wetu alivyosema. Nakumbuka alisema miezi kama miwili sijui iliyopita, kuambia hawa watu waweze kufanya nini, waweze BOT walipofungua branch kule Mwanza, jinsi gani ambavyo wataweza kufanya nini, kuanza kuona teknolojia hii blockchain inavyoenda, kufanya tafiti ili na nchi yetu isiwache nyuma. Kwa hiyo hii elimu bado changa, nikupe hongera wewe unaijua na usikae nayo kimya. Wape na nakwambia fursa hii wale ambao wanawahi mapema, bado wengine hawajajua, ndio wanaokuja kuwa mamilionea na mabilionea, kuliko usubirie kila kitu kiwe vizuri ndo uje umechelewa. Kwa hiyo wanakuambia kila kitu kikija faster teknolojia, wai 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 mapema ili uweze kufika mbali. Kwa hiyo nilikuwa nimesema ngoja tuongeleshane hapo na tuone jinsi gani hata nchi yetu kwenye news hizi kubwa jana imetoka, na ukiangalia mfumo wa Forsage unavyofanya kazi, mafanikio yako yanategemea kabisa na juhudi zako kwanza binafsi na pia ufanisi wa timu. Timu nasonga ili kwenda wote. Kwa hiyo ndio faida kubwa kuliko kuwa na kianzio niseme cha kuanza kunanili usio, ndio maana yamewekwa vipande vidogo, yani wamekatakata vipande hivyo hizo smart contract, ili mtu hata ile capacity anaoanza hata ile kidogo, lakini mwisho wa siku ataenda na anapopokea mpaka level ya 12 kama tulivyoonyeshana pale. Hiyo ndio inakuwa rahisi kabisa, na ndipo ambapo umezimiliki zile program zote 12 X3 X4, ina maana wewe una 24 streams of income, yani una vyanzo 24 vya pesa. Hivi unahitaji nini tena? Kama ulikuwa unaomba, basi endelea kumshukuru Mungu, na yule aliyokualika mrudie, mwambie Bwana, yani hii ndio nilikuwa natafuta, kwa sababu watu wengi wanatafuta program kama hizi, fursa kama hizi hawajui. Sasa hii ndio yenyewe, wewe ndio mmiliki, wewe ndio kila kitu, simu yako ndio benki na kila kitu, wewe ndio bosi. Hata maneno 12 tunasisitiza hata ya hifadhi. Imepotea simu, imeibiwa, basi utanunua simu nyingine, utadownload ile application yako ya wallet, utaimport yale maneno 12, amini maneno 12 ambazo ndo fungo zako, umerudi vizuri na wallet yako iko pale. Kwa hiyo hii ndo tunaita freedom. Kama ulikuwa unautafuta, badala ya wachache kunyonya, hii kila mtu hapa amepata ufreedom wake. Kwa hiyo haya ndo mambo makubwa na ndiyo faida yenyewe ya Forsage. Unaanzia tu na kianzio kidogo, na wala huna haja ya kuwekeza, huna haja ya kununua kwa mfano kama kuna fursa nyingine sijui za mining, ununue mavifaa bei ghali, software zile, huna haja ya kufuatilia mambo ya trading muda wote, imepanda imeshuka, jinsi ya kubadilisha, yani muundo wake ulivyo, yani wewe kuengage na smart people ambayo unafanya nao unafika. Kwa hiyo ni ipo here to stay na raha yake ni stable. Kwa hiyo hamna kwamba baada ya muda fulani sijui utashindwa. Hii iko page na US dollar. Kwa hiyo wewe unapata, una diversify ile nani yako kwa kununua na nyingine crypto kidogo. Basi hayo ndiyo mambo makubwa, na ndipo ambapo tumefikia mwisho wa presentation yetu ya leo. Niwashukuru sana wote mliohudhuria, na niseme tuendelee kufundisha, tuendelee kuwaelimisha na watu wengine, tusikae na hizi elimu, tufanyie vitendo na wallet zetu zitune, na ndipo ambapo ushuhuda sasa wale wasioamini waweze kuamini. Asante sana, good luck, na kuomba labda umalizie, labda na Mweleka atoe maneno mawili matatu ili tuweze kufunga mkutano wetu. Asante sana.
Asante sana kwa presentation nzuri na binafsi nafurahi kwa sababu yani uko attentive to details. Hilo ni jambo zuri sana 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 sasa tunapokuwa tunafundisha biashara ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo watu washindwe wao wenyewe, kwa sababu kama ni elimu umeona kila kitu mpaka mfumo wa kufanyia kazi.
Kwa hiyo swala sasa ni kurudi katika utendaji kazi na kushirikiana. Sitaki kusema maneno mengi kwa sababu huwa ninaongea sana, ninaongea sana na nyie, ninafundisha na nimeanza kuongea tu. Ngoja nimkaribishe Moleka ili aweze basi kutusaidia na kufunga huu mkutano wetu. Mr. Moleka, karibu sana, karibu. Unaweza ukajiunmute mwenyewe.
Yes, Kiongozi Goodluck, asante sana na nipende kuwapongeza na kuwashukuru sana, lakini awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mwingi wa rehema na ndo ameweza kutufanya mpaka siku ya leo tukawa pamoja kwenye hii call. Kwa hiyo binafsi niseme nimejifunza vitu vingi na nimefurahia somo ya Madam Eva, of course ulivyokuwa ukidadavua kila kona ya platform, mwenyewe nilikuwa nazidi kujifunza, nazidi kupata maarifa mapya. Sasa sijajua kwa wenzangu kama mlikuwa makini mkifyonza kama mimi, kwa sababu mimi mpaka hapa yani nimetoka na energy mpya ya kuendelea kufanya kazi, na bahati nzuri nipo ground naendelea kufanya kazi. Hata hapa nilipo kuna watu naendelea kuwapa maarifa, naendelea kuwaelekeza, naendelea kuwafungua. Nachoamini kwamba ni platform ambayo tunaenda kufanikiwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo kama anavyosemaga kiongozi Goodluck kwamba hii elimu tunapata bure, so na mimi huwa najifeel la ninavyokuwa nawapa watu wengine bure, ili hali sijalishi kama hawa watanielewa hawatanielewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo binafsi niwapongeze na nipende kuwashukuru viongozi wote ambao tupo kwenye hii call, ambao tumeweza kuhudhuria haya mafunzo. Kwa wale wote wanaozidi kupanda level, niendelee kuwapongeza sana, maana naona watu wanazidi kupanda level, na kama tulivyoahidiana sisi malengo yetu makubwa au lengo letu kubwa ni kufika level ya 12 wote kwa pamoja na kuhakikisha tunapata hicho kiasi cha pesa ambacho tumekiwekea kama lengo kuu. Na nachomshukuru Mungu kwamba safari yetu inaenda salama na tunamshukuru Mungu tuko pamoja kwa umoja wetu. Kwa hiyo nipende kuwapongeza viongozi kwa sababu najua ni kazi kubwa sana ambayo mnaifanya huko na naona matokeo yake yanaonekana kiukweli kabisa kabisa. Yes, pia niwapongeze wote ambao umeweza kualikwa. Inawezekana ndo mara ya kwanza, ndo mara ya pili, ndo mara ya tatu uko na sisi unaendelea kujifunza. Mimi nachoweza kuambia upo mahala sahihi. Kikubwa ni wewe amini kile tunachokwambia, kwa sababu leo hii hata sisi wenyewe hizi taarifa tunazipata kutoka watu ambao wana vyanzo halisi. Yes, mmeona Madam Eva ametuonyesha hilo gazeti na hiyo research na kila kitu. Sasa hiyo ni mamlaka kubwa imeweza kuandika. Unajua hii alivyoonyesha, inawezekana wengine wamechukulia ni kitu rahisi, lakini kumbuka hiyo sio Nipashe, hiyo sio Mwananchi ile ambayo umezoea inatoa taarifa za kila aina, sio Jamii Forum, ni mamlaka kubwa umeweza kuandika. Maanake nini? Thamani ya kile tunachokifanya ni kubwa sana, na sisi bahati nzuri tumebahatika kupitia platform kubwa ambayo inatuunganisha kwa pamoja, inatupa haya mafanikio. Kinachobakia ni sisi kupiga kazi. Kwa hiyo kwa wageni niwaambie hivi, mko mahala sahihi, lakini niwape angalizo, msifikiri kwamba mtafika huku na mtatengeneza mafanikio kiwepesi. No, lazima tushirikiane kwa pamoja, lazima tufanye kazi, lazima tusaidiane wote. Kwa hiyo sio sehemu ya kuja kupata mafanikio ya haraka haraka, hapana. Ni sehemu ambapo tunakaa wote kwa pamoja, tunashirikiana na unafanya yale yanayotakiwa kufanywa, kwa sababu mfumo kama mfumo hauna pesa ya kumgawia mtu, aidha kama ni mzembe. Kinachofanyika ni ile inapatikana baada ya sisi kufanya kazi. Kwa hiyo kiongozi Eva na kiongozi Goodluck, mimi niwashukuru sana na niwapongeze viongozi wote, naendelee kuwatia moyo kwamba tuko mahala sahihi kama alivyotufundisha kiongozi Eva, yale yote tuliofundishwa, na hakika Mr. Bernard hapo ulipo ukiyaweka kwenye matendo, yani kesho nitaona mabadiliko makubwa sana, naona levels zinaenda kuongezeka. Kwa hiyo viongozi wenzangu, naomba tuyatumie na yaweze kutuvusha, kutufikisha mbali sana sana sana. Kwa hiyo mimi kwa siku ya leo naomba niseme niishie hapo, niseme nawapenda sana na pia nawatakia usiku mwema, mapambano mema, twende tukafanikiwe wote kwa pamoja. Asante.
Okay, bye bye.
Bye bye.
Thank you kazi.
Cheers, cheers.
Yes.